Feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyaya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Mizizi ya habari na Kevin Okello.
Masalheri, ahlan wa sahlan, natumai umekuwa na mchana mwema. Siku zote dunia mwendo wa ngisi huzinga mbele na nyuma, na likitoka mashariki hutua magharibi, na kila linapotua kapu letu la Mizizi ya Habari huwa limesheheni habari tumbitumbi. Naomba ustakiri tupate vidokezo, halafu nitakupakulia yaliyosheheni. Wabunge wa NASA wakutana na Robert Godec huku akisema Jubilee imetoa uongozi wa kamati zote bungeni. Wito endelea kutolewa kwa Rais Kenyatta kufanya mazungumzo na viongozi wa upinzani. Chifu amwaga unga baada ya kugunduliwa kuwa anatumia pikipiki ya serikali kuuza pombe Baringo. Na michezoni, masaibu ya vilabu vya soka nchini yaanza baada ya SportPesa kusitisha ufadhili wake. Hewala na karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi Habari. Mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa viongozi wa mrengo wa NASA mapema hii leo wamekutana na balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec na kujadili uwezekano wa kuwepo kwa mazungumzo ili kupeleka Kenya mbele. Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ameweka wazi kuwa juhudi za upinzani kuwahudumia wananchi na kuikosoa serikali zimekwama, kwani Jubilee inasimamia kamati nyingi bungeni.
Expecting Parliament to perform when issue of executive has not been resolved is going to be very, very difficult, because you will realize that the history of this country, the tradition, is that over 90% of issues that are discussed in Parliament, be they legislative proposals in terms of bills, be they motions or even sessional papers, they are generated from the executive. Therefore, if you don't sort out executive, it is going to affect.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Narok wamejiunga na wale wanaotoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuzungumza. Kwa mujibu wa mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta, ni muhimu kwa Rais Kenyatta kuanzisha mazungumzo yanayolenga kurejesha umoja nchini. Haya yanajiri wakati ambapo balozi wa Marekani nchini Robert Godec amekutana na kiongozi wa chache bungeni John Mbadi kujadili kuhusu mazungumzo ya serikali na upinzani.
When we are united, only then can we be able to deliver to the electorate of this county.
Mpango wa masomo ya shule za upili bila malipo kwa wanafunzi wa shule za kutwa utaanza kutekelezwa kuanzia kesho.
Wakati wanafunzi hao watakapokuwa wakijiunga na kidato cha kwanza. Katika mpango huu, shule za kitaifa na za kaunti katika miji ya Nakuru, Mombasa, Kisumu na Eldoret zitatoza karo ya shilingi 53,554 huku nyingine zote za mabweni zikitoza karo ya shilingi 40,435 kwa mwaka. Mwaka 2018 ndio mwaka wa kwanza unaweka mpango wa malipo ya elimu bila malipo katika mizani kutathmini iwapo utakuwa wenye kufanikiwa.
Wizara ya Elimu imefanya kila juhudi kufanikisha mpango huo ikiwemo uchapishaji na ununuzi wa vitabu vya wanafunzi katika shughuli iliyogharimu shilingi bilioni 7.5. Katika mpango huu ambao unatarajiwa kuwa wenye kusawazisha kielimu, shule za kitaifa na zile za kikaunti katika miji ya Nakuru, Mombasa, Kisumu, Eldoret zitatoza karo ya shilingi 53,554 huku nyingine zote za mabweni zikitoza karo ya shilingi 40,435 kwa mwaka. Katika mpango wa FDSE, wanafunzi wa shule za kutwa watatakiwa kugharimia sare za shule na chakula cha mchana peke yake, kwani serikali itashughulikia karo. Hapo awali walikuwa wakilipa takriban shilingi 9,374 kwa mwaka. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i hapo awali alidokeza kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 katika mwaka uliopita watapata nafasi katika shule za umma na za kibinafsi kwa 100%. Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa Baraza la Mitihani humu nchini KNEC, takriban wanafunzi 200,000 waliopata alama chini ya 200 huenda wakakosa nafasi kufaidika katika mpango wa FDSE. Mwaka wa 2018 ndio mwaka wa kwanza unaoweka mpango wa FDSE katika mizani kutathmini iwapo utafanikiwa. Brian Itava, KUTV.
Chifu mmoja kutoka Baringo ametimuliwa mamlakani na nafasi yake kuchukuliwa na naibu wake baada ya tuhuma za kuendesha biashara ya pombe haramu katika eneo la Torongo, Eldama Ravine. Inasemekana chifu huyo kwa jina Sila Mlatiti hutumia pikipiki yake kusafirisha pombe hiyo haramu. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwanyo, Chifu Mlatiti amekaidi onyo ndiposa baraza likaamua kuchukua hatua hiyo.
Alafu unaniambia watu wamekufa watu 12, 11 na wengine bado wako na huruma hapa. Mnataka mkufe watu wangapi ndio nikuje nisimamisha mtu kazi? Wangekufa kama 100 hivi, 11, na nyinyi mnasema muendelee tu vile mnaendelea. So tunasema hatutaendelea na hiyo kazi.
Serikali ya kaunti ya Garissa imesambaza mashine 10 zilizo na uwezo wa kupenyeza katika viungo vya mwili na kutoa picha kwa kutumia miale katika vituo 7 vya afya katika kaunti hiyo. Afisa mkuu wa afya katika kaunti ndogo ya Dadaab, Mohamed Gure, alisema mashine hizo zitasaidia katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wanaozaliwa.
Our healthcare workers do outreach services going beyond the static health facility. So in the event a team is going, as long as this machine is fully charged, they can go to a certain area this week using the laptop and the machine to do the service for mothers in the peripheral outside the static health facilities.
Lakini kwa vile tumeletewa hii machine, tunaona tutatarajia target yetu na kina mama wataongezeka, sababu huwa tunatumia magari yetu kwenda kwa outreach, na population ya hapa wale tunahudumia akina mama ni 162. Kwa hivyo wote wale wamezaa, wale ambao wako na mimba, tutashukuru Mungu kwa hii machine na najua yataenda kuongezeka.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Garissa inanipa fursa kumeza mate. Nitarejea hivi punde, endelea kutazama KUTV.
In your mind, I wanna know, am I
Are you gonna remove your glasses or what?
Never let me go.
He doesn't want my gift. Please accept my offer.
You're fine. You're fine guy.
Magharibi na mashariki pia. Hey! Hey!
Thank you, Doris and Raj. We're all on KUTV, remember.
I know I'm not alone.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Karibu tena mtazamaji, niendelee kupakulia yaliyosheheni kapuni. Eneo la Mlima Elgon katika siku za hivi majuzi limegonga vichwa vya habari kwa habari za mimba za mapema kwa wasichana wa shule, na sasa kanisa moja kwa jina International Christian Ministries limo mbioni katika kubadilisha sura ya eneo hilo kwa kutoa mafunzo na ufadhili wa elimu kwa wale wasiojiweza. Marana Mule amevalia njuga taarifa hii.
Mwaka 2013 wasichana 18 kutoka shule ya msingi ya Chepkurkur eneo la Kopsiro walipatikana na ujauzito na kutatiza safari yao ya elimu. Tena mwaka 2016 wasichana 20 kutoka shule ya sekondari ya Chelebei eneo hilo hilo walijipata katika hali hiyo hiyo baada ya kurudi shule. Matukio haya yaliibua masala mengi kwa washikadau husika, huku yakimsukuma mmoja wao kuanzisha mbinu tofauti ya kuimarisha maisha yao. Shirika la International Christian Ministries lilianzisha mradi wa kuwakomboa wasichana hawa.
Where we've landed and how you came to be among the 56 being sponsored. Na hii sio sponsorship ya term moja tu. We are with you all the way mpaka mmalize form 4. Bwana asifiwe.
School fees, kwa sababu mtu asiseme sasa nimekuja camp, nimepita, nitafanya nini? Kwa sababu hizo ndio zilikuwa changamoto ya kukosa karo ya kwenda form 1, the families are poor, hawajiwezi. Kwa hivyo tukasema tutakomea tu hapo, tuseme tumewafundisha, tukasema wacha tuende hatua nyingine ya kuhakikisha we are keeping more girls in school.
Mbinu hii mpya ilianzishwa kama njia mojawapo ya kuimarisha wasichana katika eneo hilo la Elgon na haswa wanaoenda shule. Mwezi wa Disemba, wasichana 106 ambao walifanya mtihani wa KCPE na wengineo walijumuika pamoja na kupata mafunzo.
Kati ya hao 56 tulikuwa na wanafunzi 100 mwaka jana wakati tulikuwa na rite of passage katika mji huu.
So their focus is that they would like to help mentor, particularly for now they are focused on girls, but it will expand to the boy child. So theirs is a year-round program. It is not just something that you do once. So during the holidays, they'll be with these girls, they'll be mentoring them, but also those who are home this way, they'll be involved.
Shirika hili limechukua usukani kufadhili wasichana 56 katika shule za upili tofauti nchini, mmoja wao akiwa ni Valerie Chepkurui ambaye alilazimika kurudia darasa la 8 kwa ukosefu wa karo ya shule akiwa amezoa alama 383.
Kwa hivyo siku ya leo Valerie ako na cheki yake, ako na cheki pia ya uniform.
Nilipitia changamoto mwaka wa 2016 kwa sababu wazazi hawakuwa wanajiweza, licha ya kwamba nilikuwa nimepita, lakini hawakuwa na pesa ya kunipeleka shuleni.
Miradi ya shirika hili ilimfaidi Chepkurui ambaye amepata ufadhili kujiunga na shule ya sekondari ya Alliance.
Nilifurahi sana, hata saizi nina furaha kubwa sana cause I'm sure I'm going to join that school, Alliance High School.
Zuia mambo hayo ya pregnancies, na hiyo ndio sababu yetu kubwa sana ya kukuja, is to reduce the rate or completely prevent.
Mikiki ya kusaka karo ya shule inajiri wakati ambapo serikali tawala imezindua masomo ya sekondari ya kutwa bila malipo, ambapo wasichana wa kidato cha kwanza watasajiliwa kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 9 Januari mwaka huu 2018. Maria Namuli, Mizizi ya Habari, KUTV Nairobi.
60 ya wanafunzi katika shule za upili katika miji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kilifi, Nanyuki na Meru wamewahi kutumia shisha.
Hii ni kulingana na matokeo ya kwanza ya utafiti ulioanza mwezi Juni mwaka jana na unatarajiwa kukamilika mwezi ujao. Kwa mujibu wa utafiti huo, asilimia 12.6 ya wanafunzi wa shule za upili ni wavutaji wa mara kwa mara, ilhali katika vyuo vikuu asilimia hii ni 20. Kwa mujibu wa uchunguzi wa shirika la afya duniani, utumizi wa shisha kwa saa moja ni sawa na kutumia sigara kati ya 100 na 200. Wakazi wa Garissa ambao wanahitaji kusafiri kwa ndege wamepata afueni kufuatia kuzinduliwa kwa ndege ya kwanza ya kibiashara katika eneo hilo. Haya na mengine mengi ni katika mseto wa kaunti na mwanahabari wetu Margaret Lare.
Ndege ya Freedom Airline iliwabeba abiria kwa mara ya kwanza katika eneo la Garissa na itakuwa inahudumu Jumatatu na Ijumaa. Kila abiria atalipa shilingi 5,000 ikilinganishwa na nauli ya basi ambayo huwa shilingi 1,000 kutoka Garissa hadi Nairobi.
Lakini leo ni maendeleo ya kwanza tumepata, tunafurahi yani tumshukuru na Mwenyezi Mungu, tumepata furaha mingi na hiyo ndege.
Sasa tunafanya Monday and Friday. Friday nitafanya afternoon because wale wanatoka afternoon kutoka Nairobi inalete, wala naenda kutoka hapa Friday inarudisha Nairobi. Nitafanya Monday na Friday inshallah, Mungu akijalia.
Kwingineko, wawekezaji wawili wa hoteli yenye utata ya Temple Point Resort Watamu na ambao walipewa ilani na mahakama wachukue uongozi wa hoteli hiyo wanatarajiwa kufanya hivyo siku ya Jumatano. Kwa sasa hoteli hiyo inaendeshwa na mwekezaji kutoka Ujerumani. Wakurugenzi hao wawili, mmoja kutoka Kenya na mwingine raia wa Italia, walisema kuwa walifuata njia halali kuitua hoteli hiyo ambayo imekuwa na utata kwa kipindi cha miaka 7.
On the 18th of July 2010, the court gave an order that the hotel should continue being run by me and Mr. Steve, and it trading as Temple Point Resort.
Mr. Langa used fraud system to obtain that hotel. It is very clear. Mr. Langa, in fact, he is still using another company to manage the hotel called Temple Point Resort.
Haya yakijiri, maskwota katika shamba moja eneo la Nguu Tatu, kaunti ya Mombasa, wameshiriki maandamano kupinga hatua ya mstawishaji mmoja wa kibinafsi kunyakua shamba la ekari 60 ambalo ni makazi yao. Inadaiwa kuwa mstawishi huyo tayari ameanza mipango ya kulizingira shamba hilo kwa ukuta. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Martin Chiponda, maskota hao wamepinga uhalali wa barua ya mahakama anayoimiliki mstawishaji huyo, huku wakilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kutolinda maslahi yao.
Leo wewe unataka ufanye watu kama mbuzi wajengee ukuta, kwani sisi ni ng'ombe? Tunaambia serikali kwamba iingilie kati hii mambo.
Lakini sisi ni warithi na ni wakaazi wa Nguu Tatu hapa, na hatutaondoka na tutakaa hapa. Kama chochote kile kitachofanyika kifanyike, lakini sisi tutakaa hapa.
Margaret Lare, KUTV.
Mseto huo wa kaunti unatupa fursa nyingine ya kwenda mapumzikoni. Tarajia hivi punde na habari za michezo, kwa hivyo usiende mbali.
Why casting? Casting is getting the right person who can portray something for the society to relate with.
A writer has a vision of what he wants a story to look like and the kind of people playing those characters. So I think 50% of casting is usually done once the script is given to you.
In other casting calls, you're told, send your showreel, headshots, and resume. The best actor in Kenya doesn't have a showreel, doesn't have headshots. You tell them to send you a headshot, they send a selfie, drinking tea.
Tahab au la adlukum ala shay'in idha fa'altumuha tahababtum afshu salam bainakum. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. لله لله.
Hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'an.
Leo ni siku ya kuwakata watu kwamba mumeamini, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inapita usiku chwa, sijui ni nyota aina gani imeshuka mahali msikitini chwa. Tusidanganyane, maneno yako wazi.
Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Baada ya serikali kutangaza kutoza asilimia 35 kwa kampuni za mchezo wa bahati nasibu, vilabu vingi vya humu nchini vimebaki katika masaibu, kwani tayari kampuni ya SportPesa imesitisha udhamini wake. SportPesa ilisitisha udhamini wake na timu pamoja na mashirikisho yote iliyokuwa na mkataba nayo. Mwanahabari wetu Peter Mwaura anaangazia baadhi ya athari za SportPesa kusitisha udhamini wake.
Tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2017, mbunge wa zamani wa eneo bunge la Gem Jacob Midiwo aliwasilisha mswada bungeni uliokusudia kutoza asilimia 35 kwa kampuni za kamari. Baada ya bajeti ya mwaka 2017-2018 kusomwa, asilimia ya kutoza ushuru kwa kampuni za bahati nasibu ikapanda kutoka asilimia 7.5 hadi asilimia 35. Kampuni ya SportPesa ni kampuni tajika ya mchezo wa bahati nasibu na imekuwa mstari wa mbele katika udhamini wa michezo nchini. Ni kwa hisani ya kampuni hii, ligi kuu ya soka nchini ilikamilika bila habari za ukosefu wa hela. Ligi ya ndondi ilirejea na kuandaliwa katika miji tofauti. Aidha, timu za Gor Mahia, AFC Leopards, Nakuru All Stars na timu zinazoshiriki ligi ya Super League zilibahatika kuonja asali ya SportPesa. Dimba la Kothbiro limekuwa likipata udhamini kwa miaka sasa, na mwanzilishi wa dimba hili mwanahabari Polosa Abuoji anatunuku sifa si haba mchango wa SportPesa.
Pesa kakamu akakuwa serious na boli yetu tena sana. Ukiangalia investment kwa boxing, ukiangalia mabox lefio ni hard sana. Watu wanataka kusub football, ende utafute mabox, ende ukatafute au watu wengine. Ukiangalia hizi ma clubs za mitaani, ukiangalia kwa mfano kwa period of season tournament tumepata sponsorship ya nguvu kutoka SportPesa, na ukiangalia ni hard sana watu wa mtaa kaa sisi ku attract corporate sponsorship. Mara mingi sana utapata ni politicians wanakaa na politician watangania kusponsor siku za siasa peke yake.
Mwakilishi wa Kenya kwenye dimba la klabu bingwa Afrika Gor Mahia pamoja na mwakilishi wa Kenya kwenye dimba la mashirikisho Afrika AFC Leopards wamedokeza uwezekano wa kujiondoa kwenye mashindano haya bara Afrika, eti kwamba kuna ukosefu wa hela kwa kukosa udhamini. Kulingana na Polosa, michezo itaathirika pakubwa na kujiondoa kwa SportPesa kama mdhamini.
Tukiangalia kama organizer wa Court Bureau tulikuwa tunalala vipoa tukijua kuna prize money itakam, kuna facilitation itakuwa mahali. Ukiangalia saa hii ni kama tutakuwa tunaanza zero, zile stress tumemake zilikuwa mingi sana, tulikuwa tumesonga mbele tangu SportPesa kam, Super Sport kam. Na tukiangalia sasa hivi vile SportPesa ametoka, tutaumia, kumia na utaumia.
Wakenya wana hisia tofauti kuhusiana na suala hili.
Venye saizi venye wamejiondoa sasa, Gor Mahia sasa hawatakuwa na watu wana sponsor. Sasa itafanya
Timu irudi chini. Kujitoa kwa nini? Haijasaidia. Na I assure me kama ameenda TZ, TZ enda kugrow mpaka kisoka. Yeah.
Mchezo wa bahati nasibu umekuwa ukikua kwa kasi sana nchini huku kampuni zikichipuka kila kuchao. Kampuni ya SportPesa ni kampuni tajika sio tu kwa mchezo wa bahati nasibu ila pia kwa udhamini kwa mashirikisho na timu tofauti. Ila kwa sasa tangazo la serikali kwamba itatoza ushuru wa asilimia 35 limetibua maji. Peter Mwaura, KUTV Michezo.
Mlinda lango wa timu ya taifa Harambee Stars Patrick Matasi anatarajiwa kujiunga na kuelekea bara Europa kufanya majaribio hivi karibuni. Matasi ana matumaini ya kufuzu ila hajatoa jina la timu anayotarajiwa kujiunga nayo. Awali Matasi alikuwa amepewa fursa ya kujiunga na klabu ya ligi kuu ya Zambia ila akaamua kujaribu bahati yake Uropa. Sami Nyokayo kutoka klabu ya wanariadha Nyamira na Bet Chepngeno kutoka Kisumu ni wanariadha wapya walioshinda mbio za masafa marefu ya mashindano ya kila mwaka yaliyofanyika Kendu, kaunti ya Homa Bay. Nyokayo na Chepngeno walipokea shilingi 10,000 kwani walishinda katika mashindano yao ya kwanza yaliyotumika kupima nguvu. Aidha, mbunge wa Kasipul Andrew Adipo aliwarai vijana wa eneo hilo kujiunga na riadha. Tukisonga mbele ni kuwa mabingwa tetezi Arsenal walichujwa katika kombe la FA katika raundi ya tatu kwa mara ya kwanza katika historia baada ya kucharazwa na Nottingham Forest mabao 4-2. Tottenham nao walifuzwa awamu ya 4 ya kombe hilo baada ya kuadhibu FC Wimbledon mabao 3 bila jibu ugani Wembley.
Arsenal in their blue change colours.
Arsenal waliondoshwa kwenye kombe la FA katika awamu ya tatu baada ya kucharazwa na klabu ya daraja ya pili Nottingham Forest mabao 4-2. Eric Lichaj alitikisa wavu mara mbili katika awamu ya kwanza huku wenzake Ben Brereton na Kieran Doyle wakifunga penalti kila mmoja.
Deserved a goal.
Beki Pa Mertesacker na mshambulizi Danny Welbeck waliifungia klabu ya Arsenal awamu ya kwanza na ya pili mtawalia.
Off the post, Mertesacker scores. Arsenal.
Great run.
Tottenham walifuzu awamu ya mbele ya kombe ya FA baada ya kuwaadhibu AFC Wimbledon kwa mabao 3 bila jibu ugani Wembley.
He pulls it back, and there's the breakthrough.
Mshambulizi Harry Kane alifunga bao lake la 26 alipotikisa wavu kunako dakika ya 63 na 65 mtawalia, huku beki Vertonghen akiongeza la tatu dakika ya 71.
Deflected and in.
Just overhits the pass.
Kwingineko, wanaongoza jedwali Barcelona waliwacharaza Levante bao 3 bila jibu katika uwanja wa Camp Nou.
To Leo Messi, 1-0 to Barcelona.
Gwiji Lionel Messi akicheza mechi yake ya 400 kama mchezaji wa Barcelona alitikisa wavu dakika ya 12.
But all of a sudden, Barcelona.
Mshambulizi Luis Suarez alifunga dakika ya 38 kabla ya kiungo wa kati Paulinho kufunga bao la tatu dakika za lala salama.
To Suarez! 2-0 to Barcelona.
Сейчас она на 14 месте, имеет 21 очко.
Wakati huo huo, Real Madrid walitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Celta Vigo ugani Balaidos. Daniel Wass alitikisa wavu na kuipa Celta Vigo kipao mbele baada ya mshambulizi Gareth Bale kutikisa wavu mara mbili chini ya dakika 3.
The keeper stays back. Bale gets the equaliser. That's what Gareth Bale is so brilliant at.
Gomez Gonzalez alitikisa wavu awamu ya pili huku kuipatia klabu yake alama dhidi ya Real Madrid.
Maxi Gomez! 2-2. Wass with the cross. Maxi Gomez.
Philippe Coutinho, raia wa Brazil, amekuwa mchezaji wa tatu mwenye thamana ya juu baada ya klabu ya Uingereza ya Liverpool na klabu ya Uhispania Barcelona kukubaliana bei ya mchezaji huyo. Coutinho mwenye umri wa miaka 25 atanunuliwa kwa milioni 142 za Uingereza, huku Neymar Jr na Kylian Mbappe wakiwa wachezaji wenye thamana ya juu zaidi ya mchezaji huyo. Coutinho atatia sahihi ya kuwachezea Barcelona kwa miaka 5.5. Duda Henry, KUTV Michezo.
Mtazamaji, huwe na usiku mwanana. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha Mizizi ya Habari usiku huu. Nasalia kuwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.